Wajibu wa mtumishi wako. Nadhani kwenye maadili mmesoma sana kwenye maadili. Uadilifu kwa mtumishi wa umma ni lazima. Kwenye uadilifu kuna kutunza mali za umma, kutunza mali za serikali. Wengine tunakalia nyumba za serikali hapa. Unaikuta nyumba labda ya serikali hapa, umeikuta haina rangi nje, unashinda hata kununua kikopo kidogo cha rangi kupaka. Eti unasema nyumba hii sio ya kwangu, hainihusu, ni ya serikali. Umekaa mwaka wa kwanza, nyumba ya serikali hainihusu. Dirisha lile nyavu ya mbu imetoka, mambo yanaingia ndani, yanakusalimia yanatoka. Wewe unasema a, hii nyumba ni ya serikali. Afisa utumishi hajatoa hapa, hajatoka kwenye bajeti, mkurugenzi hajatoa hela bwana, mpaka aje kutoa. Mwaka wa kwanza unasubiri, mbu anaingia kila siku huko hospitali, unamsumbua DMO kwenye foleni ya malaria. Eh? Ah, nani bwana, hata nani? Mwaka wa pili, mpaka mwaka wa saba huko kwenye nyumba ya serikali. Ulivyoingia ndio vile vile, hujawahi kuipaka rangi, hujawahi kutafuta wavu ukaweka dirishani, hujawahi kufanya chochote. Unasema nyumba hii ya serikali, mimi nitahama. Utaenda wapi? Huna pa kwenda. Kwa sasa huna pa kwenda, kwa sasa Mwenyezi Mungu kakupangia hapo ulipo. Kama unakaa kwa nyumba ya serikali, chukua nyavu, nunua nyavu, bandika pale. Unayekaa ni wewe, na thamani yako itapanda kwa wanaokuja kutembelea. Watasema ah, tumeenda kwa fulani, mashallah, ile nyumba ya serikali lakini kaikarabati. Hivyo. Lakini vivyo kuna uadilifu kwenye swala zima la pesa. Mnakwenda kwenye semina, wewe kama ni kiongozi unapewa hela za watumishi wako wa chini. Wewe sasa unajilipa kikubwa kuliko wale. Inawezekana mwongozo unakutaka ulipwe kikubwa na wale labda wanalipwa shilingi 40,000 40,000, wewe ukalipwa 60,000, alafu ukatamani wale zile 40 zao ukazikata tena ukawapa 30 20, wewe zile 20 20 za kwao ukajiongezea wewe. Huo sio uadilifu. Mimi natamani na mkurugenzi hili ulichukue kama agizo, zile kada zote ambazo wanataka barua zinazokuja kwa ajili ya kuitwa watu kwenye mafunzo wasibaniwe mafunzo. Mimi hapo tunakumbanaga hata nilikotoka. Swala la mtumishi kutoka ni afya. Swala la mtumishi kutoka kwenda kwenye mafunzo ni afya, kwa sababu anavyotoka haendi tu kipata kile, lakini anakwenda kutanua jiografia ya kichwa chake. Anakwenda kutanua huko, tusiwabanie. Mimi nasemaga hizi fedha zinavyokuja, ndio maana tunaomba serikali tupange bajeti. Ni fedha za serikali, sio fedha za mtu binafsi ambazo ziko mfukoni ajiamulie sasa huyu ataenda, huyu haendi. Inavyokuja tuwape watumishi safari za kwenda likizo wakapumue. Mtu akienda kwa anapumua kidogo.